Ndongo kwa kupaza sauti kilio hicho kutoka mashinani ya Molo. Mtazamaji, kila siku nakwambia hii NTV Mashinani jamani ni yako. Sasa katika kaunti ya Narok, kazi ya kuvunja mawe katika kware imekuwa mwambao wa maisha kwa baadhi ya akina mama na hata waume, pamoja na uchovu na madhara ya kelele za nyundo wanavumilia kwa malipo ya kiasi kidogo cha takriban shilingi 250 kwa siku. Kwao wanasema kazi ni kazi. Toby Meso alikuwa huko kwa minajili ya kukuandalia taarifa ifuatayo. Tazama.
Hili ni eneo ambalo jua kali, vumbi pamoja na sauti za nyundo si jambo geni katika sehemu hii. Hapa wanaume pamoja na wanawake wanaungana katika kutafuta riziki yao kila siku. Ningependa kuungana na wafanyikazi hawa ili waweze kutueleza faida pamoja na changamoto ambayo huwa wanapitia katika harakati zao za kutafuta mkate wao wa kila siku. Ungana nami.
Kwa siku naweza kufanya na napata 250. Saa ingine sipati, nalipa nayo school fees na ndio nalipa nayo rent. Sasa lazima wewe kama mama lazima utoke utafute, kwa juu ukikaa hakuna vile utasaidia watoto. Na kwa juu maisha ya sasa ni ngumu, lazima mama ajitokeze afanye kazi.
Mapato yetu ni kidogo sana, unalipa school fees. Niko na watoto tatu secondary na moja primary. Sasa wote wananihitaji na mimi ndio mother single, chochote wanataka ni mimi. Hii kazi imenifaidi, tunafanyia 250 na ndio chakula ndio rent.
Hii kazi yenyewe ni ngumu kulingana, hata unaweza kuja kwa siku mawe ikatae kutoka na ujue umeongojea kwa mkate wa kila siku. Sasa unakuta kwa siku ukiwa umepiga sana labda hurubaru mbili, na hiyo hurubaru mbili ni 100, inabidi sasa uende ukopakope.
Mnisaidia kwa mambo ya shule, kusomesha wa mtoto. Kwa wale wanachagua kazi, asichague kazi, kazi ni kazi. Bora tu unafanya kazi yenye inatakikana kwa serikali.
Wengi huichukulia kazi ya mkono kama kazi isiyokuwa na hadhi, lakini kwa hawa wanawake na wanaume, kazi hii ndiyo huwapa matumaini na riziki yao ya kila siku. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti hii ya Narok, mimi ni Toby Meso.